Naitwa Baba Nabii Samson Mboya wa huduma ya Hema ya Kinabii Tanzania, na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu na kwako wewe pia unayetazama na unayefuatilia kipindi hiki, na kwa wote kabisa. Kama ilivyo kawaida, na wiki mbili tatu zilizopita, Jumapili mbili au tatu zilizopita, niliweza kukuandaa na nikakuambia kwamba yapo maandalizi makubwa sana ambayo tunayafanya wana manabii, makanisa yote ya Hema ya Kinabii, namna ya kuhudumiana kirahisi kabisa, haswa kipindi hiki cha mpito cha corona. Kwa hiyo namna ambavyo tungeweza tukahudumiana kwa njia ya TV, redio, mitandao ya kijamii yani Facebook, WhatsApp, Instagram na Twitter. Na namshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa tumefika ile hatua tuliokuwa tunaitarajia na sasa tumekamilisha kabisa. Hivyo nina kila sababu ya kuwa hapa na kutangaza rasmi kwamba makusanyiko ya Jumapili, makusanyiko yote ya Jumapili hayatakuwepo. Maanake ibada za Jumapili hazitafanyika kuondoa msongamano au makusanyiko, kama unavyoona kwamba mahali hapa ni kusanyiko kubwa sana. Kwa hiyo hatuna namna yoyote ambavyo tunaweza tukaweka watu wakakaa mbalimbali bado wasisongamane. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile si rahisi kwamba mtu mwambie asongamane, atajikuta ameshajisahau na amesogeleana na huwezi kujua anasogeleana na nani. Kwa hiyo kuondoa msongamano au mkandamizo, basi nimeona vema nikutangazie sasa rasmi mimi mwenyewe na yote unayoyaona au unayasikia kwenye mtandao kwamba makanisa yote ya huduma ya Hema ya Kinabii Tanzania, maana yake ibada za Jumapili, yani mikusanyiko ya Jumapili haitakuwepo. Kwa hiyo huduma itakayofanyika ni huduma ya maombi itakayofanyikia nyumbani na kwa njia ya TV, redio pamoja na mitandao ya kijamii, tukiendelea kufanya mtu mmoja mmoja anayeweza kufanya maombi hemani peke yake na si watu wengi au kukaa mbalimbali, hapana. Kwa hiyo nina kila sababu ya kutangazia na naomba hilo liwe hivyo. Nimeona nikutaarifu. Labda tu neno moja ambalo ningelisoma katika kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 7 mstari wa 14 inasema kwamba siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalotokea baadaye. Hivyo nini nataka kusema? Nataka niseme kwamba kila jambo linalotokea Mungu anakusudi nalo na ana mpango nalo. Kwa hiyo kulingana na umuhimu na upendo mwingi na neema na nafasi ambayo Mungu amenipatia na dhamana Mungu aliyonipatia ya kuweza kukulea wewe kama mwana wa nabii, kulingana na dhamana ambayo Mungu amenipatia ya kuweza kukuchunga, ya kukuweza kusimama mbele yako na kukueleza kile ambacho Mungu amekisema, basi na dhamana ambayo nimepewa pia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuaminiwa kuweka huduma au kanisa hilo mahali hapa nchini, basi nakutangazia kwamba huduma za Jumapili hazitakuwepo. Kusanyiko lolote la Jumapili halitakuwepo. Yaani maana yake Tanzania nzima hayo makanisa natangaza kama msimamizi na mwanzilishi mkuu. Tafadhali sana unapopata tangazo hili mwambie na mwenzako kwamba makusanyiko ya Jumapili hayaruhusiwi. Maana yake tutakuwa tunafanya ibada nyumbani, watakayokuwa hemani mtu mmoja mmoja, yani mtu peke yake mmoja tu. Yani ndio anaweza akafanya maombi pale, mchungaji au mchungaji msaidizi au viongozi, na si washirika au watoto. Tafadhali sana. Zaidi ya yote tunaweza tukazingatia sana sana yale matangazo au maagizo yanayotolewa na Wizara ya Afya, namna ya kuzingatia taratibu za kunawa mikono, kuwa wasafi, kutoshikana mikono, kutogusana gusana, kutoshirikiana vitu kama simu, ereni na vitu mbalimbali au vile vitu ambavyo vinaweza vikasafirisha huo ugonjwa. Kwa hiyo lazima watu tuwe makini, tukiendelea kufanya maombi kwa bidii nyumbani kwetu, kuliombea taifa na kuombea sisi wenyewe, na kuhakikisha pia tunasaidia watoto wetu kukaa nyumbani, hata kwa viboko. Watoto wazuiliwe wasizurezure ovyo ovyo. Hivi sasa hivi wengi wamefunga shule ili wakae nyumbani, wachukue masomo wajisomee nyumbani, wasome homework walizopewa mashuleni na walimu wao, wakae nyumbani, wasizurezure kwa majirani au kwenda barabarani au masokoni au sehemu mbalimbali. Kama watoto wanakwenda masokoni wasiruhusiwe, waende watu wazima ambao wanaweza kujikinga kwa kunawa mikono na kwa kuzingatia taratibu za kupanda kwenye mabajaji au sehemu mbalimbali. Wasiruhusu watoto au watu wazima kupandishana Mishikaki kwenye pikipiki au kujazana kwenye bajaji au kwenye aisi au sehemu yoyote. Kwa hiyo tafadhali sana, tangazo hili unapolisikia tu lisambaze kwa mwenzako muamini, ili kwamba afahamu nini kinachoendelea, afahamu kwamba ni vyema akazingatia mambo haya mpaka pale ambapo nitatangaza tena kwamba makanisa yamefunguliwa kwa ajili ya hizo ibada za makusanyiko. Mungu akubariki, asante kwa kunisikiliza. Amen.